Iliyopita kwenye Mfalme wa Kitaa.
Nilichogundua ni kwamba huyu mjinga kuna watu wanakuja kumuokoa sasa hivi.
Sawa.
Sasa nitaacha sumu ambayo itakuwa inatoa moshi. Mtu yoyote atakayeivuta lazima aishiwe nguvu, na hiyo itasababisha mtu yoyote atakayejifanya kimbelembele kuja kumuokoa huyu mjinga itamgharimu.
Sodongo.
Naam boss.
Sodongo na mwenzako Kiduku kutangulia ndani ya lile jengo. Kawachengesha wale maboya. Umeingia kwenye himaya yangu leo. Unajikutaga we nani? Tajiri mtoto umewekwa hapa sasa. Umewekwa.
Uyo, oh, uyo mfalme wa kitaa, uyo mfalme wa kitaa, uyo mfalme wa kitaa, uyo mfalme wa kitaa. Mitaa imemlea, ndo maana wake ufalme wakamgea. Msela wezi kumwonea, kitakuja kikosi utachezea. Ukisikia usiku mabati yanaluka, mfalme wa kitaa uko nje anapita. Ukisikia mtani kimeshachafuka, mfalme wa kitaa jua kesha kichafua. Sio makosa yetu oh, kuwa hivi, sio makosa yetu sisi kuwa hivi. Oya mitaa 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 imetulea, mitaa mitaa.
Mkuu, kuna taarifa mbaya
Taarifa gani bana?
kwamba Kizito Snitch pamoja na bosi mtoto wametoroshwa.
What the fuck? Anataka kutoroshwa.
Mkuu, haikuwa ndani ya uwezo wetu. Macho ya paka yalituzidi akili.
Macho paka?
Ndio.
Macho paka amezidi kutosha watu wawili na nyie mkiwepo. Huo si uzembe wa hali ya juu.
Lakini mkuu, kumbuka hii haikuwa plani yetu. Plani yetu ilikuwa ni kwamba sisi tuje huku kujificha na tusijulikane. Lakini nashangaa licha ya kwamba unatafuta na polisi bado unamhitaji macho ya paka.
Listen. Mtu akianzisha ugomvi na mimi, Don Bosco, kumbuka kwamba mimi vita yangu waga ishi.
Naelewa, lakini hii itakuja kuwa mbaya kwa upande wetu.
Nisikilize, yeye ndo kalianzisha, sawa? Kwa lazima alinywe. Rudi katika akili yako, sawa? Unachotakiwa sasa hivi kufanya ni kufuata tu maelekezo yangu mimi. Umenielewa? Kakusanya kikosi chote. Wanielewa?
Ndio.
Mwambie hii vita imeanza rasmi. Umenielewa?
Ndio.
Fanya hivyo.
Haujawahi kushindwa.
Mitaa imemlea, ndo maana wake ufalme wakamgea. Msela wezi kumwonea, kitakuja kikosi utachezea. Ukisikia usiku mabati yanaluka, mfalme wa kitaa uko nje.
Odi.
Una shida gani wewe?
Kuna taarifa nilizokuletea.
Taarifa gani?
Ninafahamu mume wako Kizito alipohifadhiwa.
Unasema nini wewe?
Ninafahamu mume wako Kizito alipohifadhiwa.
Wewe hizi taarifa umetoa wapi?
Ni jana mchumba wangu Kiduku aliniambia.
Kwa hiyo unafahamu walipomhifadhi?
Ndio, lakini ni hatari.
Twende unipeleke, mimi nitajua nini cha kufanya. Mwantu.
Mwantu, naomba nisaidie.
Nikusaidie nini?
Kakaangu katekwa, ni hata sielewi jamani.
Katekwa?
Ndio.
Sikiliza nikwambie. Mimi mwenyewe hapa mume wangu ametekwa. Kaniletea taarifa Lea. Ndio tunaenda kuangalia huko alipohifadhiwa. Ila ni hatari.
Kama ni hatari basi twende tukaombe msaada.
Tutaomba msaada wapi?
Kwa Nyiga.
Una hakika Nyiga anaweza kutusaidia?
Ndio, Nyiga anaweza kutusaidia. Twende tukaombe msaada.
Basi twende. Ila jamani.
Sogea hapa. Kuna macho ya paka. Tumefanikiwa kuokoa raia.
Kina nani?
Si Kizito na nani si mtoto. Tulia sasa, acha wenge. Unajua mume wangu anavyokubali. Sijui kuja kumwambia. Nenda kwa Nyiga, mpe taarifa hii. Sikia. Nenda.
Niambie watoto. Ulivyoanza kuongea hivi kuna kitu nataka kusema wewe.
Ndio kipo.
Nakujua msema.
Wanawake.
Yeah, yaani wewe na wivu hivi. Punguza wivu na wewe mama mtu.
Na kuna hivi kwa sababu unapokea mume wangu.
Haya basi nitaacha.
Usiniambie utaacha. Sema naacha. Ndio hiyo. Yaani unapendeza sana.
Najua tu unachotaka kusema. Nyiga. Huyu mkangu, subiri basi mkangu.
Amekuja kufanyaje? Amekuja kufanyaje? Yaani amekuja kufanyaje ndani kwangu?
Basi tumsikize basi mtoto wa watu. Wewe analia na wewe. Ehe. Wewe mwanamke vipi?
Naomba nisaidie mimi sijui mume wangu alipo mimi.
Unamuelewa wewe?
Yaani kimetokea nini?
Sijui bosi mtoto alivyo mimi. Bosi mtoto alivyo mimi sijui nafanyaje.
Nani kakwambia?
Kiduku.
Mbona taarifa mpya hizi? Unamuelewa?
Mimi hata sielewi.
Jamani, naomba msikilize kwanza. Msikilize kwanza. Kiduku kaniambia je niwape hii taarifa.
Taarifa gani tena hii?
Kanyiga, Kanyiga, naomba tusaidie jamani. Tusaidie.
Shida nini? Shida nini? Mbona kama hatuelewi?
Tusaidie mume wangu, mume wangu.
Mke wangu, mbona sielewi huyu naye mume wake, kaka yako, mna shida gani?
Mimi nachanganyikiwa.
Hebu subirieni kwanza, subiri. Kuna shida gani kwanza? Taarifa gani ambayo unaisema wewe?
Kiduku kaniambia hivi macho ya paka kafanikiwa kuwaokoa.
Akina nani?
Kizito Snitch na bosi mtoto.
Wako wapi?
Wangu.
Subiri kwanza basi na nyie.
Ni mume wangu mimi.
Sawa na wewe mume wako, hebu acha kulia kwanza. Subiri basi. Nyie simehitaji msaada. Naombeni msikilize sasa. Unajua hili swala la macho ya paka tukiliendekeza hivi hivi, huyu jamaa atakuja kusababisha mauti ya watu.
Kweli kabisa.
Umeona? Kwa hiyo mimi niwaombe nimtafute huyo kijana, si anatembea na macho ya paka yule. Niongee naye, nijue jinsi gani ya kuwasaidia wale watu. Kwa hiyo kwa wakati huu naomba kila mtu atulize pressure, sawa? Atulize mawazo. Sitaki mtu alielia hapa, sawa?
Kanyiga, tunakuomba utusaidie Kanyiga.
Basi mimi nimewasikia.
Wewe ndio umebaki kuwa msaada wetu wa mwisho, tunaomba.
Sawa, naelewa jamani, naelewa hisia zenu.
Nendeni mkapumzike, msilie.
Asanteni sana, tunashukuru jamani.
Unajua umenikata hata muda ya kukaa.
Sasa kaje kweli kwa taarifa hii?
Ndani kwanza.
Mitaa imemlea, ndo maana wake ufalme wakamgea. Msela wezi kumwonea, kitakuja kikosi utachezea. Ukisikia usiku mabati yanaluka, mfalme wa kitaa uko nje anapita.
Sasa inabidi dunia itambue mfalme wa kitaa ni nani.
Kuna tarabu nyingi mkuu. Mfalme wa kitaa ni mmoja tu.
Unaweza ukaniambia?
Ni macho ya paka. Sema macho ya paka.
Macho ya paka.
Rudia.
Macho ya paka.
Ona sasa, nilikwambia huwezi shindana na mimi. Wewe, ardhi itaonja harufu ya damu yako. Usinikazie sura, usinikazie sura. Ulikuwa unajifanya unajua na kuteketeza.
Macho ya paka, naomba unisamehe, sio kosa langu lile.
Wewe ni snitch mbaya tena. Na kuchukia. Rudi huku.
Nakuchukia.
Nisamehe.
Unachukua siri zangu unampelekea mpumbavu.
Sitarudia.
Utarudia nini? Njoo. Unaniletea nyama nyama zako. Rudi huku. Simama hapo. Usamee. Mwana kulitafuta?
Mwana kulipata.
Okay. Tumebakiza mtu mmoja tu ambaye ni Tajiri Bosco. Tunaenda kumuulia kwake. Tumeelewana?
Tunaelewana leader.
Naona hao. Sitotaka waende popote. Imarisheni ulinzi.
Sawa.
Mnanielewa? Wakipotea hawa na nyinyi mpotee. Tumeelewana Kiduku?
Tumeelewana. Hamna kidudu mtu yote
Nakuamini, nakuamini. Kisije kikatokea kitu chochote. Ulinzi jamani.
Washamba tu hao. Apotea.
Ukisikia mtani kimeshachafuka, mfalme wa kitaji wakesha kichafua. Sio makosa yetu.
Nzuri sana.
Salama. Samani, huyu mtu mnamjua?
Hapana, tumjui.
Mnamjua? Basi samani, ikitokea mmemuona sehemu, basi mnipe taarifa.
Sawa sawa.
Naachia kadi yangu hapo. Utanitafuta.
Sawa sawa.
Nashukuru.
Sio makosa yetu.
Wewe nakuaje mwanangu?
Shega.
Fresh.
Kama kawa.
Mwanangu wewe si ndo Kiduku au sio?
Wewe mwenyewe hapo mwenyewe tujakosea.
Ndo nafanya kazi pamoja na Macho ya Paka.
Wewe mbona nitantalia kibao vipi eleweka babu.
Sikia, nasikia umemsaliti bosi wako.
Kwa hiyo alipingiki mwanangu. Yaani hiyo mambo mwanangu anachokifanya nini? Mwenyewe sijakikubali wala nini, ndio maana nimeamua kufanya hivyo yani.
Sasa sikia mwanangu. Na kuna issue nataka unisaidie. Nasikia Macho ya Paka kamteka Kizito Snitch pamoja na bosi mtoto.
Unataka kufanya nini hapo?
Taji nifahamu alipo yani. Yaani kama hata unafahamu naomba ukanionyeshe.
Ndio nikupeleke huko?
Eh.
Shega mwanangu nifuate.
Ah.
Wapi mzee?
Shukuru sana. Naomba nikaandae kikosi changu ili baadaye nije niokoe hao watu. Yaani wanateseka vibaya.
Kikosi gani hicho?
Ni siri yangu, wewe niachie hiyo kazi. Mimi nashukuru kwa msaada wako. Naomba nikuache. Nashukuru sana.
Taratibu basi.
Oya mitaa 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 imetulea. Mitaa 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 imetulea. Huyo mfalme wa kitaa, huyo mfalme wa kitaa.
Habari za wakati huu.
Salama.
Nimefurahi kuwaona wote kama tulivyokubaliana, na kizuri zaidi nimefika kwa wakati. Muda ule nilikutana na Kiduku akanipeleka mpaka pale walipohifadhiwa Kizito, Snitch pamoja na bosi mtoto. Kwa hiyo nahitaji ushirikiano wenu sana. Sehemu tunayoenda ni himaya ya Macho ya Paka. Kabla sijaendelea, naomba nikuulize mke wangu, upo tayari kutusaidia? Maana tunaenda kwa kaka yako.
Nipo tayari kuwasaidia kwa sababu kakaangu hajawahi kuniheshimu kama dada yake.
Ninakuuliza kwa mara nyingine, upo tayari kutusaidia?
Niko tayari kuwasaidia na sifanyi hivyo ili aniheshimu, nafanya hivyo kwa sababu ya mtaa mzuri.
Asante sana mke wangu, nakupenda. Kwa hiyo tunachokihitaji ni umakini, akili na maarifa ya kutosha. Tunaenda kufanya kitu cha hatari kwenye maisha yetu, kitu cha hatari sana. Niwaombe kama mlivyokuja kuomba msaada kwangu, kama unaweza kutumia silaha ya aina yoyote, nikimaanisha panga, kisu, shoka au virungu, naomba ubebe, kwa sababu kitu ambacho tunaenda kukifanya ni hatari kwetu, ni hatari kwetu. Maana Macho ya Paka namtambua vizuri sana.
Kaka Nyiga.
Ndio.
Mimi niko tayari kwa jambo lolote kwa sababu ya mume wangu, hata kama nikizulika, hata kama kuna hatari kiasi gani, nipo tayari kwa jambo lolote.
Nahitaji ujasiri wa namna hii. Naomba niwaahidi, mwenye mme atampata, mwenye kaka utampata kwa wakati. Sawa?
Sawa.
Tupo tayari?
Ndio.
Asanteni. Naomba usiku wa leo muwahi kama mlivyowahi. Naomba tukutane baadaye. Sawa?
Sawa.
Sawa.
Kiduku.
Machapaka! Machapaka!
1, 2, 3, action.
Habari za wakati huu?
Salama.
Salama. Nimefurahi kuona tena.
Salama nzuri. Stand by.
Haionekani.
Stand by.
Kwa anayeongea si wote, si ndio? Wanajibu.
Yaani shot ambayo 1 2 3 action.
Habari za wakati huu?
Salama.
Nimefurahi kuwaona na mmekuja kwa wakati.
Usiangalie kamera please.
Kwa nini unaweka nzuri? Weka salama.
Siwezi.
Unasingua. Stand by.
Niweke nini
salama?
Stand by. 1 2 3 action.
Sawa.
Ndio.
Kabla sija
Cut, stand by, endelea hapo. 1 2 3 action. Twende mwanetu.
Chap chap stenje.
Twende. 1 2 3 action.
Wapi? Vipi? Mbona upo huku?
Mbona zingua sana?
Oa, snitch. Vipi? Kumbe upo huku mwanangu.
Wewe umedondokaje? Umekufa, umedondoka vipi? Zima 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 huo moshi.
Sasa sio beki.
Haya, tulia tulia mwanetu, tulia mwanetu.
So mengi vipi? Sasa nikimwagia mengi usicancel, sawa?
Subiri.
Fumba macho haya, kamera inakuona Big Jeje.
Funga macho Big Jeje. 1 2 3 action.
Hicho kivuli chake kina
Shuka chini.
Unajiandaa bwana Big Jeje, usijiandae.
Usijiandae.
Tulia, relax, maji ya kupiga.
Hiyo light itazima wanangu.
Eh?
Hiyo light itazima. Tulia 1 2 3 action. 1 msicheke atuleni. 1 2 3 action.
Bila kwanza sasa sijaongea. Action tayari?
Action.
Sikia huko. Wanyie. Mbona bado kapendeza?
Shamba tu nzuri. Muda bado baba. Wa vipi?
Wewe.
Vipi mbona za wapi wewe mjomba?
Sasa hem subiri kwanza.
Kwani nimempiga kidogo tu anarusha.
Jilegeze akishakuweka begani.
Atwende mbebe bosi mtoto. Chapa.
Twende.
Ah, hapo namruhusu yani kwamba upande. Ah, wewe unambeba tu kiaina.
Ah, sawa.
Ah, twende.
Unichukue.
Ah, mchukue mwenyewe.
Bro. Tuzetu, jikaze, jika. Sikia. Beba huyu, mimi nabeba huyu kizito. Inuka juu. Inuka. Toka nayo. Toka nayo. Naikuta bosi mtoto.